Hii ni kesi ya wizi, hakuna pepo wala jini, ni kesi ya wizi.
Ndio. Ya wizi.
Na kwa kuwa Mungu ni wa huruma na ni wa rehema, nataka afungue.
Ah, si ndio?
Sio kama tumeelewana.
Tumeelewana.
Kwa hiyo sasa tukitoka hapa, gharama ya hizo vitu za huyo mtu, zile mbao zake, huo mchanga wake, na mimi haiwezi kosekana.
Ah, ah,
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio Yesu.
Baba, nimeosha uovu wote kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana.
Nimeosha uchawi wote kwa damu ya Yesu.
Yes.
Nimeondoa ushirikina wote kwa damu ya Yesu.
Yes.
Nimeharibu uganga wote kwa damu ya Yesu.
Yes.
Hakuna mwanadamu aliye na mamlaka juu ya roho ya mwanadamu mwingine.
Ndio Yesu.
Baba, nguvu zitatoka kwako.
Yes.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Tunaomba na kuamini.
Yes.
Utapata nguvu sasa hivi na unafunguka sasa hivi. Na Mungu anakuweka huru dakika hii katika jina la Yesu. Nimeokoka, nimekubali, Mama, hapa gharama ya vile vitu vyote ambavyo vilichukuliwa.
mm, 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 mm.
Maana mimi nakupatia njia ya kufunguka. Maana Mungu ameniambia uko na pepo.
Ah,
Mlipoingia nimeenda nikapiga magoti pale.
nimekuona.
Nilikuwa nauliza Mungu, maana mimi si mwepesi wa kuwekea mtu mkono kuomba naye kabla.
Ah, ndio.
Lazima tuulize Mungu. Hii ni neema ya huduma ya kinabii iko hivi.
Ah,
Japo watu wanasema hakuna manabii, lakini wako.
lakini wako
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
kichwa kisunzi, kifua kwa kizito, mgongo, miguu haina nguvu, hata appetite ya kula ni uji tu ndio kidogo.
Yule kijana wako.
Na yeye ni kijana wangu. Sasa yeye mwenyewe sasa yeye ameniambia kwamba kamwambie mama Kigosi kwenda pale twende sote akaniombee. Nienda kazi nimweleza ndio pale mwanzo nimekuja nikamwita yule mama pale na na ukamwambia kijana wangu amesema anataka umuombee, ikiwa umekubali nikampate nikuje naye. Ndio maana nimekuja naye kwa sababu wajua Mungu ni mmoja, lakini dini ziko tofauti. Lakini si yote ni dini, hakuna dini ambayo itasema hii ni hapana, dini ni dini.
Okay. Kwa hiyo tatizo lake ni hilo.
Ni hiyo tu kichwa, lakini yeye mwenyewe akasema, yani ni kama mwezi ule nasema usiku alikuwa anatoka nje kwenda kusaidia haja ndogo. Sasa alipofika pale kwa mlangoni, maana na nyumba yake akapata ni kwa ndoto ama ni ana kwa ana kifua pumzi kwa mbamba, ana pazuri.
Okay, yani ulikuwa na hizo shida, nianze hapa.
Ndio misitu ya nchi. Ndio ilianzia hapa.
Unaitwa nani?
Omari Amani. Omari Amani.
Omari Amani.
Omari Amani. Okay, sawa. Mimi naitwa Jeremiah.
Waitwa?
Jeremiah, mtumishi Jeremiah.
Oh, ndio
Jeremia. Na huyu ni mama yetu wa kiroho.
ndio.
Isipokuwa sisi tuko kule chini ya Lidina, lakini hapa ni alikuwa ametupea mwaliko tu.
Ah, oh, sisi ni jirani yetu, hata tuko ndugu, tuko mji mmoja.
Umeelewa? Amen. Amen.
Tukipata leo yule twamwangalia, nikipata mimi ananiangalia, hapa tuko pamoja.
Amen. Hamna tatizo.
Eh,
Ni sawa. Nitamwombea yeye.
amwambie yeye mgonjwa, mimi sina kitu chochote.
Lakini kabla nianze na yeye, nimwombee yeye, nitaomba tuombe na wewe mwanzo.
Eh, hamna shida, si ni mwanangu.
Ili Mungu akupe neema na yeye pia afunguliwe.
Sina sana sana.
Na Mungu ataweza.
Hata nilikuwa nimepata matabara kufanya shughuli zangu poleni mwanangu.
Ah, usiwe na shida.
Maana hata akili nayo imenipatia.
Hamna tatizo.
Na barabara yangu pia hapo nyumbani nikasema ah, sina wasiwasi.
Okay. Yesu alisema vipi? Njooni kwangu nyote. Yesu alisema, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema, njooni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Nyote, mtu yoyote yule anayo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo ziko aina mbalimbali, mizigo ziko aina mbalimbali. Haleluya. Kuna mwingine mzigo wake ni madeni, mwingine mzigo wake ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mzigo wake ni shida yote ile inamsumbua. Kwa hiyo Yesu ndo anaweza kuondoa kila aina ya Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Mungu ni mwaminifu. Uko na familia?
Naishi naye. Naishi naye mtoto mmoja kwa bado kwetu.
Eh, hamna tatizo. Kwa hiyo sasa hii hauna familia.
Sasa tunakwambia tunakuwa na wazimu.
Hamna tatizo. Kuna Chochote umekifanya hizo siku za nyuma, kuna chochote umekifanya pengine ambacho unajua kwa kweli hata kisheria za kidini hakipendezi?
Mimi.
Keko alikifanya, alikosana na mwenzake huyo, akapigwa karama. Akaambiwa na kuangalia wewe kuanzia leo au utafanya kazi ya mjengo maisha yako mpaka kufa hivyo hivyo. Na sasa huo mdomo ndio ulimshika.
Na huo muda ulikuwa upi?
Muda tu kama wiki mbili naye. Maanake yeye hakuja kunieleza. Alifanya mambo yake huko na hakuja kunieleza.
Kwa sababu ni vitu kama hivyo unaviona, na una vitu kama lawama, na una kunyoshewa kidole,
Sasa ni hivyo hivyo.
na hata pia vile vile naomba tu nikuulize, unajua kweli unatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli unatuweka huru. Haleluya.
Amina.
Naomba nikuulize, Mungu anataka kuweke huru. Je, kiko kitu cha mtu ulienda ukakichukua bila ruhusa yake na akasikia uchungu?
Ni kweli.
Kuna kitu uliiba, si ndio? Ni kitu gani?
Sawa.
Ni mbao na mchanga
Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
kabisa
Amen.
Okay, ilikuwa vipi? Asante Yesu.
Mimi nilipikia chakula zingine kwa mtu fulani.
Yaani
Zingine nilipikia chakula ndio zingine napatia fulani. Sasa pia ni
na huyo mwenye hizo mawe alisikia uchungu sana. Akasema
sana. Alisikia uchungu vibaya, hata nikaja nikamkanya huyu, nikamwambia vipi, mimi hata simbii wanamjua hao, mimi nimejua wanakurungula watu tu simjui.
na huyo mtu ni mzee. Huyo mtu ni mzee. Lakini ni mzee mzee. Anakaa mwembamba mrefu, mweupe mweupe. Ndio. Huyo mzee tukitoka hapa, mama, tukitoka hapa, gharama ya vile vitu vyote ambavyo vimechukuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Maana mimi nakupatia njia ya kufunguka. Maana Mungu ameniambia hana pepo.
Ah,
Nilipoingia nimeenda nikapiga magoti pale.
nimekuona.
Nilikuwa namuuliza Mungu, maana mimi si mwepesi wa kuwekea mtu mkono kuomba naye kabla.
Ah, ndio.
Lazima tuulize Mungu. Hii ni neema ya huduma ya kinabii iko hivi.
Ah,
Japo watu wanasema hakuna manabii, lakini wako.
lakini wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So nilipopiga magoti pale, Mungu akaniambia hii ni kesi ya wizi, hakuna pepo wala jini, ni kesi ya wizi.
Mm. Ndio, ya wizi.
Na kwa kuwa Mungu ni wa huruma na ni wa rehema, anataka aweke mambo sawa.
Ah, si ndio?
Sio kama tumeelewana. Kwa hiyo sasa tukitoka hapa, gharama ya hizo vitu za huyo mtu, zile mbao zake, huo mchanga wake, naamini haiwezi kosekana.
Tumeelewana ndio. Mm. Mm. Ah,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni mbao tu, mbao peke yake, haina shida.
wakuchukua mchanga ni mbao peke yake.
Haleluya.
Ule mchanga ulikuwa umechukuliwa na mwenzako,
Amina.
Basi okay, kwa kuwa tatizo limetatuliwa, itakuwa ni vyema tu tukitoka hapa, maana atafunguka.
limeonekana.
Na tukitoka hapa kwende hizo gharama ya hizo vitu, huyo mwenyewe aende yeye binafsi, usimwendee wewe, aende.
Atafunguka. Ah, ah. Ame siendi.
Maana maandiko anasema kila mtu atachukua mzigo wake
Mwenyewe.
Kila mtu abeba mzigo wake.
yeye mwenyewe, ataenda na hizo fedha, ataenda alafu atapeana, alafu atasema mzee bwana, mimi nisamehe, ni mimi nilifanyia hivi na hivi, na najua ulisikia vibaya, lakini nimekuja kwa amani, naomba tu uchukue gharama hii ambayo ilikuwa, na Mungu ataweka mambo sawa.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Ah.
Kwa hiyo umepata suluhisho bwana.
Na mwenye kutoa hiyo pesa atakuwa ni nani?
Sasa kuhusiana
Mm.
na hilo, maana Mungu wetu ni wa neema na ni wa huruma.
Mm.
Vyovyote vile ambavyo atakavyoweza kupata, iwe ni mchango, iwe ni kusaidika, iwe yeye mwenyewe ni kwa neema yake, iwe hata kama tukitoka hapa Mungu atampea nguvu aende apate.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani bora tu hiyo gharama ilipo.
Ilipwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa hatuangalii gharama, huwa
Amina.
Mm.
tunaangalia uzima.
Uzima ndio.
Haleluya.
Amen.
Hatuangalii gharama. Kweli mtu anaweza kuwa mgonjwa kitandani.
Mm. Mm.
Sasa akikuwa pale mgonjwa kitandani, yeye anaweza enda kutoa pesa?
Hawezi tafuta, hawezi
Hawezi tafuta pesa. Ni sisi tulio kando yake tuchochewe na upendo ili aweze kufunguliwa.
sana sana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini tuko pamoja.
Amina.
Amen. So bro, amka tuweze kuomba pamoja. Hapo ndo tatizo lilianzia. Hakuna kwingine.
Mm.
Hapo ndo tatizo tu lilianzia.
Hakuna, si ndio?
Na tunaomba na Mungu anakufungua brother. Na Mungu akubariki kwa kuwa wazi. Na tutaomba na Mungu ananiambia kuna goti lako linakusumbua. Ni lipi?
Miguu ndio ina nguvu, lakini kichwa ndio inauma sana huko.
Hapa wasikiaje hapa? Hapa.
Niko sawa kabisa huko. Sawa. Kichwa tu ndio kwa pamoja ndani. Kama na sasa mimi sasa.
Na hivi vitu imeanza toka ulipofanyaje mambo. Ndio. Hizi vitu zimeanza toka ulipoenda Zile ndoa zingine.
Alikuwa hana ugonjwa kama huo, alikuwa mzima.
Na hii migogoro migogoro, si ndio?
Ah, alikuwa mzima.
Akisuluhisha mambo yanakuwa.
Yanakwisha.
Kwa hiyo Mungu ashamweka huru, lakini aende afanye vile ambavyo inafaa.
Ah, Ataonekana.
Mungu ataonekana. Hata kufa ataishi.
Si ndio?
Na akitoka hapa tukiomba ataenda aendeshe. Hiyo weke kwa akili.
Ah.
Ataenda aendeshe hizi vitu zilizo hapa.
Oh. Zilizomo ndani.
Inaitwa kutakasika.
Kutakasika.
Mama, kwa Yesu kuna raha. Ukiwa kwa Kristo unapata hizi mbinu za kuweza kuishi vyema.
Si ndio? Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Sawa. Kwa kuwa umefunguka, wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana ujumbe wa kinabii unapotoka huwa mbingu imegharamika sana kuamini mwanadamu na kumtumia kwa niaba yako. Mimi ni nani Yesu unitumie kiwango hiki? Mimi ni chombo tu. Na Baba, ninachokiomba kutoka kwako, achilia sasa neema ya nafasi ya pili. Amekiri mfalme aliyafanya hayo ambayo yalitokea, na sisi Bwana ni wanadamu tu. Naomba Mungu ukamsamehe, naomba Baba ukamhurumie. Baba, naomba ukamwonee rehema zako. Baba alikuwa na neema hata ya zile baraka ambazo ameweza kufunguka. Naomba atakapotoka kwa madhabahu haya akakuone katika jina la Yesu Kristo, akaone utukufu wako katika jina la Yesu, akaone ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninachokiomba kutoka kwako, neema yako ikatawale na ikatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, sisi ni wanadamu tu, msamehe kwa ajili ya dhambi hiyo. Maana hata sisi ingekuwa unatuhesabia uovu wetu, sidhani kama Bwana tungesimama katika madhabahu yako. Unasamehe ili uogopewe. Baba, kwa neema yako sasa ninaomba msamaha wako utawale, ninaomba msamaha wako utawale. Chochote kilichofanyika Baba, naomba ukamsamehe na ukamsaidia. Mwachilie Baba nafasi ya pili.
Ndio Yesu.
Naomba Baba rehema zako zikaonekane.
Ndio Bwana.
Chochote kinachomchoma ndani yake, chochote kinachomtatiza ndani yake kikamwachilie. Maana Baba amekiri na anasema kwamba yuaenda kukamilisha hiyo mambo, na zaidi ya yote sifa na utukufu zinaenda kuonekana.
Ndio Bwana.
Asante Yesu, maana unaenda kumpatia hata huyo aliyemkosea neema ya kumkubalia na kukubali ombi lake. Chochote kilichofanyika Baba, ninakionyesha kwa damu ya Yesu. Iwe ni uchawi uliofanyika na uteketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Iwe ni uganga uliofanyika na uteketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Iwe ni ushirikina uliofanyika na uteketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Hayatoke, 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 hayatoke moto, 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 moto.
Yes. Toka. Yes. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Moto. Moto.
Kila nguvu ya majini, nguvu ya mapepo, nguvu ya kiganga, nguvu ya kichawi, nguvu ya kishirikina, haichomeke, haichomeke, kuanzia miguuni, kuanzia miguuni, kuanzia miguuni, kuanzia miguuni, nasema ichomeke, kuanzia miguuni, ichomeke, ichomeke.
Moto. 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 Moto Yesu. Moto. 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 Moto.
Baba, nabebesha miguu yake nguvu, nabebesha miguu yake nguvu, nabebesha miguu yake nguvu, na miguu ipate nguvu, miguu ipate nguvu, miguu ipate nguvu, miguu ipate nguvu.
Yes. Ndio Yesu. Yes. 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 Yes.
Uponyaji uchukue nafasi, uponyaji uchukue nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yes. Yes.
Uponyaji uchukue nafasi katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Yes.
Uponyaji uchukue nafasi katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Uponyaji uchukue nafasi katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Yes.
Baba, natabiri uponyaji uchukue nafasi katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, mbebeshe nguvu sasa, ondoa kila hali, ondoa kila vifungo, ondoa Yesu, ondoa Yesu.
Mbebeshe Yesu. Yes. Yes. Ondoa Yesu.
Baba amefunguka, Baba amekiri, wewe ni wa huruma na msamaha.
Ondoa Yesu. Yes. Yes. Ndio Yesu.
Muokoe Yesu, mweke huru dakika hii ili kajulikana unaweza katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Asante Bwana.
Asante Mfalme, asante Adonai, asante Jehova Shammah, asante Jehova Jireh, asante Yesu.
Asante. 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 Yes.
Baba, sasa mbebeshe nguvu, mbebeshe nguvu, viungo vyake vibebe nguvu, viungo vyake vibebe nguvu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, viungo vyake vibebe nguvu, apate sasa hata hamu ya chakula.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, nimeosha uovu wote kwa damu ya Yesu, nimeosha uchawi wote kwa damu ya Yesu, nimeondoa ushirikina wote kwa damu ya Yesu, nimeharibu uganga wote kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Hakuna mwanadamu aliye na mamlaka juu ya roho ya mwanadamu mwingine.
Ndio Yesu.
Baba, nguvu zinatoka kwako.
Yes.
Tumejifunza Baba, upako unaodumu unatoka kwako, mamlaka yanatoka kwako.
Yes. Yes.
Sasa Baba, kilichokaa katika tumbo Baba, aendapo kunywa maji haya yakawe damu ya Yesu Baba, kwa ajili ya kumfungua.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Yesu. Yes.
Haya sio maji Yesu, ni damu yako takatifu.
Yes. Ndio Yesu.
Aendapo kunywa kinachomtatiza kikakorogwe na kikaondoke na Baba, nimeyatakasa, nimeyakomboa na nimeyabebesha damu takatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Yes.
Naomba na kuamini.
Yes.
Utapata nguvu sasa hivi na unafunguka sasa hivi, na Mungu anakuweka huru dakika hii katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, mbele zako.
Naja mbele zako. Yesu wangu, asante kwa msamaha, kwa huruma, ukombozi.
Yesu wangu, asante kwa msamaha, huruma, ukombozi.
Yesu nakupenda, naomba usiniache, usiniache nipotee.
Yesu nakupenda, naomba usiniache, siwezi kupotea, nigeuze, badilisha, takasa damu, fungue, nikubali, nikubali, ni Bwana, ni Bwana Yesu, nikubali Yesu, ndio kuamini.
Yesu nigeuze, nibadilishe, takasa anga yangu, nifungue. Nimekubali, nimekubali wewe ni Bwana, nimekubali Yesu, nimekubali Yesu na nimeamua kukuamini. Naomba Yesu ukanitakase, ukanifanye hekalu lako, ukanikomboe, ukaniweke huru kwa jina lako Yesu.
Naomba Yesu nitakase, unikomboe, uniweke huru kwa jina lako Yesu, futa dhambi zangu kwa kitabu cha Kosaji, ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele.
Futa dhambi zangu kwa kitabu cha wakosaji, ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo Yesu, kuanzia dakika hii Yesu, nimeokoka, nimekukubali, nimekupokea.
Kuanzia leo, kuanzia leo hii nimeokoka, kubali.